Deputy President Rigathi Gachagua has defended his recent calls for Mt.Kenya region to unite, saying the unity of the mountain is a non-negotiable. Speaking during the Maa community's 25th Inter-Ministries Union prayers in Kajiado Central, the Deputy President called on the Maa community to put their political differences aside and unite under the Maa leadership. Gachagua says this is the only way to unite the country after President William Ruto formed his broad-based government with the opposition.
Na mimi naonaga saa ingine mchezo wa mpira, sijui inazunguka hivi naenda hivi. Hata izunguke iende hivi iende vile, mimi pamoja na hii jamii, maanake wananisikiza. Usione nimeongea ukaona kama Roho Mtakatifu alikuwa amenishukia. Na kwa hivyo nikiongea nilikuwa nawapatia message na nataka kuambia sisi tuko nyuma yako na tuko nyuma ya Mheshimiwa Rais na hatutakuangusha.
Na wewe na rais wetu mumeona ya kwamba ile kitu inasaidia Kenyans wa Kenya ni kulete jamii zote na serikali na opposition wale sasa governor, ile chama ya governor ODM na Parashina, muwalete wote kwa pamoja wafanye kazi na nyinyi.
But we unite them around communities, because communities must speak as one, because they have a common identity, a common origin, a common language, and some issues that are specific to that community. So they must have their own unity in their own uniqueness, and then they join the rest of Kenyans. So rais amefanya mzuri na mimi nampongeza sana. Amefungua Kenya, amesema tuongee na tupendane na tutafute urafiki.